Haya, tuendelee.
Asante.
Karibu, unaitwa nani, unatokea wapi na kero yako nini?
Na ulinzi, natokea Kihodombi.
Karibu.
Asante. Kero yangu ni kuhusu swala la uongozi wa shule ambao tuliitwa pale kama wazazi katika eneo la shule.
Shule gani?
Shule inaitwa Mvinjeni Sekondari. Tukiwa pale wakawa wanatueleza mambo mengi mazuri, lakini wakafika kwenye kipengele fulani kinaitwa cha tuition ya mahali pale. Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli alipiga marufuku tuition kwenye shule za serikali. Najiuliza, lile kauli yake rais ameibadilisha lini kwamba ameruhusu shule za serikali tuisheni ziendelee kufanya kazi? Na wakati wanaendelea na kikao, viongozi waliokuwa wanatuongoza pale, baadhi ya kiongozi mmoja wa elimu akasema swala hili liwe siri, liwe hapa hapa, peleka shule nyingine, lakini nyinyi watoto wenu wako hapa. Tunasema kweli.
Kiongozi gani huyo? Kiongozi gani?
Kuna dada alikuwa anaitwa kwa jina anaitwa Atupele.
Ndugu yake Kaseselo.
Atupele. Alikuwa anaongea maneno haya. Mimi kwa kweli, mimi ni kiongozi, ni mchungaji, nikaona hii sio sawa, kwa sababu kama rais alitoa kauli lazima uongozi. Kwa hiyo kusema hivi kwamba tukubali kuwa tunatoa zile hela za tuisheni, manake walimu wanatengeneza hivyo vitu alafu wanaanza kuwa na chuki na wazazi ambao hawana uwezo wa kuwapa watoto zao hela za tuisheni. Mheshimiwa John Pombe Magufuli alikuwa mwalimu
Tuition ni shilingi ngapi ngapi
walikuwa wanasema kwa wiki iwe inatolewa 2000
kwa kila mtoto?
kila mtoto.
Haya, afisa elimu yuko wapi? Au mkuu wa shule ya Mivinjeni kama uko hapa njoo. Na Atupele sijui yuko wapi huyo. Yaani anatuchafua huko kwa wananchi.
Alafu mheshimiwa mkuu wa mkoa, inaonekana hicho kitu sio shule hiyo tu, kuna baadhi ya shule zingine kinafanyika, sio hiyo tu, zipo na zingine wanafanya. Na mheshimiwa rais alisema amekuja kwa ajili ya wanyonge. Wako watu hawana uwezo wa kufanya hivyo, tunawapeleka wapi? Na wewe mkuu wa mkoa tunakujua mzuri na uko hapa, tusaidie.
Haya, asante sana. Afisa elimu. Hayo ni maelekezo ya nani? Hiyo jambo umelifuatilia ni kweli?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hilo jambo la tuisheni mimi sikuliongelea. Ila ninachofahamu kwenye kile kikao cha wazazi, waliita kikao cha kwanza cha wazazi, maana kile shule ndio kwanza imeanza. Lakini pale shuleni walikuwa na mikakati yao ambayo walikuwa wamejiwekea. Lakini swala ambalo nilikuwa nimeliongelea, nilikuwa nimeongelea swala la chakula shuleni kwa wanafunzi wote. Na mkakati ambao nilikuwa nimeufafanua
Yaani wewe ulikuwepo kwenye hicho kikao?
kwenye kikao nilikuwepo. Na nilitoa ufafanuzi kuhusiana na swala la chakula, na nikasema tukisema kwamba watu waanze kuchangia fedha itakuwa ni changamoto.
Sawa.
Kwa hiyo nikaomba rai kwa wazazi wote walio kwenye hicho kikao.
Lakini ngoja kwanza afisa elimu.
Ndio.
Huyu anazungumza
Hapana,
na kuna mtu anaitwa Atupele.
tuition sikuongelea, niliongea kuhusu masuala ya chakula.
Wewe ndio Atupele mwenyewe?
Mimi naitwa Tupe. Wakati wanabadilishana
Kwa hiyo ulizungumzia chakula, tuition.
chakula. Na nilichokiongea kuhusu masuala ya chakula ni kwamba kwa kipindi hiki hatuwezi kusema tuanze kuchangisha chakula. Ila kwa sababu sasa hivi ni msimu ambao tunaendelea kulima, ikifika mwezi wa 6 kila mzazi ahakikishe kwamba ameshaleta chakula kulingana na watakapokubaliana.
Na nikasema sio lazima walete chakula, sio lazima walete fedha. Wanaweza wakaleta mahindi, wakaleta maharage, lakini wakae wakijua kwamba hayo mahindi na maharage sio rahisi yakalika kama yalivyo. Lazima hayo mahindi lazima yatasagwa au labda kutakuwa na kununulia hela.
Kwa hiyo ndio 2000 sasa hizo kwa kila mtoto.
Kwa hiyo nikasema watakapokubaliana wao wazazi watakubaliana watachangia shilingi ngapi kwa ajili ya kufanya mchakato wa hayo mahindi na maharage.
Alisema na kukubali, na alisema mambo yale yaishie pale, tusipeleke kwa mkuu wa wilaya. Mimi nilimtumia message mkuu wa wilaya, nilimtumia na namba yake, nikamwambia kuna jambo nataka kuongea naye. Nikakuta kuna watu pale wanaorozesha kwa habari ya silaha, sikuweza kumuona, lakini huyu ndiye aliyeongea, huyu hapa.
Haya.
Kwa hiyo swala la tusheni analijua, anakwepa. Analijua na alikuwepo kama kiongozi anahusu swala la elimu.
Dada nataka kusema?
Yeah, ni kweli. Kuhusu ile swala anasema kwamba watoto wao hawapeleki pale, nilitoa mchakato, nilitoa maelezo kwamba hizi shule zetu ni zetu sisi wananchi, lakini sisi ndio tutakao naomba niliweke make.
Basi. Basi natosha. Usijina kuokoa. Unapoenda huko utaharibu. Sasa kwa sababu maelezo yako tu yenyewe yanaonyesha kwamba ka asilimia ngapi hatujui. Kweli kwa mifano yako lazima Kasesela au mtaje mkuu wa mkoa. Wakati mwingine nyie ndio mnakwenda kutengeneza chuki kwa watu. Kasesela wewe angewasimulia mshahara wake anavyougawa kwa ndugu. Ni mkuu wa wilaya hapa, kijiji kizima kule kijijini kwao wanategemea yeye. Sasa nyingine mnafikiri tunachukua hela nyingi, rundo la watu ambao Kasesela anawasapoti. Unaweza kumuonea huruma. Kwa hiyo hilo la mifano, hebu badilisha mifano yako. Mifano yako sio mizuri. Lakini la pili, tushe pale. La pili, tumesema baadhi ya shule watoto wanatoka mbali. Wanatoka mbali na za vijijini watoto wanatoka mbali. Kwa hiyo anashinda shule, hata chakula hali, anashindwa kusoma vizuri. Kwa hiyo hili la chakula tumesema wazazi na halmashauri waangalie. Wakiona wazazi, mimi mtoto wangu nitamfungia muhogo kila siku aende nao, sawa. Lakini nikasema msiende kuwatoza sana hela wazazi. Kama hesabu mahitaji ya unga ni kiasi gani, ni bora mzazi aambiwe lete kilo 2 kilo 3 za unga, lete kilo 2 kilo 3 za maharage. Msidai wazazi pesa. Na hapa Iringa sisi ni wakulima jamani. Kwa hiyo mtu kama ana uwezo wa kulipia maharage, mmepiga hesabu kuanzia mwezi wa kwanza mpaka wa sita mtoto anakula kilo 2 za maharage. Mzazi wake aambiwe achangie maharage badala ya fedha, au achangie unga badala ya fedha. Sasa hii utaratibu wa hela, tuition nini, Kasesela mtoto wake asome hapo, mkuu wa mkoa asome, hiyo mifano hiyo hovyo kabisa. Usitoe mifano ya namna hiyo. Kwa hiyo endelea na kazi yako ya kuhamasisha, lakini ujue tumefungua milango wananchi hawa kutuona, kwa sababu hiyo tutajua mnayoyasema hata kwenye vyumba vya siri. Unajua unaweza kuongea ukajua wale wananchi hawatasema. Ili kisha kuja anafunguka kwa mkuu wa mkoa, unaaibika. Kwa hiyo mimi niwaombe watendaji, jitahidini kutumia namna nzuri ya elimu kwa wananchi. Unaweza kuwa unafanya kazi nzuri sana, unahamasisha performance ya elimu, lakini sasa usituchonganishe na wananchi. Mfano wa kusema mkuu wa mkoa mtoto wake asomi hapa, mkuu wa wilaya, huu mfano gani? Hata kama mtoto wangu angekuwa anasoma hapo, tuition, kwa sababu rais amekataza tuition. Hata kama mtoto wangu anasoma hapo, tumesema walimu wafundishe katika utaratibu wa kawaida. Kwa hiyo mama, mimi sitaki kwenda ndani, nitatuma watu wangu wataniambia Haya unayozungumza yana ukweli kiasi gani, lakini toa maelekezo ya jumla. Tuition marufuku, mfumo wa chakula kwa wazazi uendane kwenye vikao vile na halmashauri ijue. Lakini tusichukie mzazi kwa sababu hana uwezo wa kutoa hicho chakula, inakuwa chuki. Wala mtoto asifukuzwe kwa sababu mzazi wake kashindwa kuchangia maendeleo ya shule. Sasa wazazi wanaanza kuogopa hata kuwasiliana na nyinyi kwa sababu hamjafafanua vizuri. Kwa hiyo dada Tupe, ni bahati mbaya mahakama imekubamba hapa, lakini badilikeni, tumieni mifano mizuri. Iko mifano mingi. Tunataka watoto wafaulu. Kila mzazi anataka mtoto afanyeje? Afaulu. Tumia mifano hiyo kwamba mtoto wako tunataka afaulu, apate chakula. Tumepiga hesabu hapa, kila mtoto kwa miezi 4 anakula kilo 2 za maharage, kilo 5 za unga. Usituletee pesa, tuletee kilo 5 za nini na kilo 2 za nini? Basi kunaandika pale mzazi huyu amesaini hapa, kaleta kilo hizi. Mwisho wa siku afisa elimu na mkurugenzi mnajua shule ile ina unga gunia 10, ina maharage gunia 7. Kunakuwa na uwazi. Tumekataa fedha kwa sababu baadhi ya wakuu wa shule wanakusanya fedha, alafu fedha zile wanazitumia kwenye matumizi mengine sio ya chakula cha watoto. Haya, nafikiri hilo limekaa sawa sawa. Sasa mshikane mikono muendelee vizuri na dada Tupele hapo.
Namkaribishe kanisani kwako.
Mpige na neno hapo, wewe si mchungaji bwana. Mathayo ngapi ngapi mweke sawa.
Kaa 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 mzee, kaa kaa kaa. Mzee kaa hapo hapo.